Ndiyo.
Upo hapa, shauku yako ni nini hasa? Lakini pia tunatambua kwamba leo viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa wanakuwapo hapa katika mji wa Iringa kwa ajili ya mkutano wa chama hicho utakaofanyika hapo kesho. Nini matarajio yako?
Kwa kweli kwanza nimefurahi, maana tulikuwa wafungwa, sasa tumefunguliwa. Kwa kuja viongozi wetu wakuu nimefurahi sana sana, yaani nashindwa hata kuongea. Natamani niwaone viongozi wakuu ambao tumewamisi kwa muda mrefu hatujawaona, na ninajua kuja kwao chama kitaendelea kuinuka zaidi,
Unapozungumzia wafungwa ukimaanisha nini?
maana tulikuwa hatuna mikutano, tulifungiwa na CCM, hatuonekani, watu tuko ndani, mkitoka mnapigwa, mnauawa. Lakini kitendo cha viongozi wetu kuja na kushinda ile kesi ni tumefunguliwa, tuko huru sasa.
Sasa viongozi wa kitaifa watakuwapo hapa, kitu gani ambacho wanategemea kukisikia kutoka kwa viongozi? Kitu gani ambayo wanategemea kwako kinaweza kakidhi mahitaji yako?
Moja, wakija viongozi wa ngazi za juu, tunapata nguvu, tunapata hamasa na tunajua tayari chama chetu kiko hai, na watakayotuambia tutaendelea kuyatii na kuyatekeleza, maana sasa hizi tunatembea vifua mbele, hatuogopi.
Pamoja na yote kwamba jana ilikuwa ni bunge la bajeti ya mwaka 2026 2027, kitu gani ambacho kwenye bajeti uwe kimekuvutia kama mwananchi wa kawaida?
Mimi kiukweli, kwa sababu nikiangalia maisha yalivyo, hata bajeti ilivyopigwa siafiki kitu chochote, kwa sababu maisha ni magumu, vitu vimepanda bei, biashara imekuwa ni ngumu, wafanyabiashara mnanunua vitu, vitu vinalala vinaoza, kulingana na wananchi wa kipato cha chini hawana fedha. Kwa hiyo hata mfanyabiashara huwezi kuungishwa, kwa sababu hawa wa kipato cha chini hawana kitu chochote.
Na mambo gani ambayo ungetegemea kwenye bajeti yangekuwapo, au mambo gani ambayo utegemea kwenye bajeti yawepo na yamekuwepo?
Mfano, vitu vishuke bei kulingana na hali ya uchumi ilivyo sasa hivi, vitu viko juu sana. Mwananchi maskini hawezi kukizi maisha kwa sababu maisha yamepanda juu, nauli ziko juu. Mfano mimi mfanyabiashara natoka Don Bosco naenda kununua vitu Mlandege, natoa nauli mara nne. Ukija kuuza hata hela hairudi niliyotumia nauli, hata kwenye biashara haikizi. Kwa hiyo angalau vitu vingeshuka bei, nauli ipungue, ili wananchi tuweze kujikwamua, tujitoe kwenye umaskini, angalau tuwe na kipato cha kawaida.
Ni maoni ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Iringa mjini, hasa wakati tukiendelea kusubiri ujio wa viongozi wa kitaifa wa chama hicho John Heche na wenzake ambao watakuwapo hapa, lakini bado tupo hapa, bado tupo hapa na mama Kamwene, sogea. Ndio, jina unaitwa nani?
Naitwa Esther Mbwilo.
Esther Mbwilo. Tunategemea kumpokea ama mnategemea kumpokea makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa John Heche. Nini mategemeo yako ambayo unategemea kutoka kwake?
Kutoka kwake
Ndio. Vitu gani unatamani kuweza kusikia kutoka kwake?
Nachotaka kusikia
Ndio.
nisikie tu anavyohutubia.
Basi, yani akihutubia tu basi.
Akihutubia na kutuelezea mambo,
Mfano mambo gani wewe kwako akikuongelea utahisi kwamba haya ndio ambayo mimi yamegonga nyoyo?
yani kuendelea na mikutano au kama tutaendelea na nani. Kama hivi si tulikuwa tumesimama, tulikuwa hatufanyi hata mikutano. Kwa hiyo kama tutaendelea kufanya mikutano ndio nitafurahi sana.
Okay. Kwa hivi mategemeo yako kwamba kuja kumuona tu,
nije nimuone afu nione hata anavyoongea, alafu na mategemeo yetu yani kuhusu kunani kusema chama chetu sasa hivi tutaendelea na mikutano.
Kila mmoja ana mategemeo yake na kila mmoja ana matazamio yake kwamba kitu gani. Mwingine anatamani tu kuweza kuona, mwingine anatamani kuweza kusikia, mwingine anatamani kuona hoja zake zinasikika. Ndivyo ambavyo ilivyo siku zote kwamba kupanga ni kuchagua, na kila mmoja anachagua kile ambacho yeye anaona kwangu kinakidhi. Mambo Mimi ni Francis Godi.
Safi. Mimi ni Flora Bryson Sanga.
Ndio Flora, tunategemea leo kuwa na viongozi wa kitaifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nini matarajio yenu kwake?
Tunatarajia kuja kuinuliwa mioyo kwa sababu kwa muda mrefu sana hatujafanya siasa, tulikuwa tumefungiwa na serikali. Kwa hivyo kwa sasa hivi tunategemea kuja kupata mambo ambayo yatatuinua mioyo, hasa sisi wanawake ambao tunakuwa tunapenda sana kupewa vitu ambavyo vinatusaidia hasa kwenye kuendesha hiki chama. Kwa mfano kama mimi ni kiongozi wa kata ya Mkwawa, ina maana anapokuja kiongozi kunitia mimi moyo, ina maana na mimi napata nguvu ya kwenda kuhamasisha wanawake wenzangu kwenye kata yangu, tuamke, tuanze upya. Ina maana tunakuja kupewa ari mpya, nguvu na mioyo. Tutafanya kazi sana kwa kujituma na kwa kujitoa, na tunampenda sana Heche kwa sababu haogopi. Kwa hiyo na sisi tuko nyuma yake kwa sababu yeye haogopi chochote na anaongea vitu vilivyo vya ukweli. Tunapata kutembea kifua mbele kwa sababu ya ujio wake. Kwa sasa tuna amani, tuna furaha, ndio maana unaona tumejitokeza hapa kwa wingi kwenda kumpokea Nduli.
Bajeti jana imesomwa, bajeti ya mwaka 2026 27. Vitu gani kwenye bajeti ambavyo wewe umevisikiliza na unahisi kwamba hivi kwangu ni mkombozi?
Mimi kwenye kuhusiana na swala la bajeti siwezi nikazungumzia sana kiundani, isipokuwa mimi ninachoombea kwamba kama kwenye michakato yao watakavyokuwa wamefanya, basi waone masuala ya walemavu. Niliona wanazungumzia swala la walemavu kwamba walemavu hela haziwafikii sehemu nyingine. Kwa mfano kama Njombe huko nilimsikia nini Sigrada analalamika kwamba Njombe kule walemavu hawajafikiwa, zile hela zinakuwa zina michakato mirefu sijui nini. Kwa hiyo bajeti inavyosomwa ina maana inaingia kwenye makundi mbalimbali ambayo yanawafikia walengwa ili kuinua sehemu mbalimbali au sekta mbalimbali kwenye nchi yetu. Sasa mimi nilichokuwa nafikiria ni kwamba wafikiwe wale watu ambao wamepangiliwa kama wale walemavu, akina mama, na masharti yasiwe makubwa sana, ambapo zile hela zimetengwa labda fungu la kuwawezesha kina mama, unakuta masharti yanakuwa makubwa, mara ulete sijui kama unaenda benki uende nyumba sijui vitu visivyohamishika, mara sijui miradi ambayo ina, yani masharti yanakuwa makubwa kiasi kwamba mama anaona sasa ngoja nirudi nyuma. Au wale walemavu kwa mfano kama alivyozungumzia Sigrada bungeni, ni kwamba wanapewa masharti magumu. Sigrada ndio amezungumzia kwamba wanapewa masharti magumu kuifikia ile pesa, kitu ambacho sio kweli. Wanatakiwa waone wale watu tayari ni watu wahitaji, ina maana waangalie masharti ya ambayo yako nafuu yanayoweza kila mmoja aka afford kile kitu akakifikia, ikamfikia ile pesa kiurahisi, tofauti na hayo masharti wanayoweka. Nyumba sijui sio wameshika, alafu wamekuja wakasema sijui kuna ile hela imetoka wakina mama tupewe haina riba sijui. Unaandika barua, unajieleza, unafanya nini, hafu haitoki, mnabaki kusikilizia kusikilizia, mwaka unakata, mnasikilizia mnasikilizia, mwaka unakata. Kwa hiyo mimi asilimia kubwa naona kama wanatoa, lakini kuna watu wanaolengwa, sio wote. Kuna watu wanaolengwa, hasa wale walioko kwenye mifumo ya serikali moja kwa moja. Tukifika kama sisi watu wa upinzani huku inaonekana kama kikundi fulani hivi. Umeona? Kwa hivyo mimi nategemea wangepunguza yale masharti na nini kusudi watu wafikie ile hela kiwepesi, sio njia ziwe nyingi nyingi. Na njia zikiwa nyingi nyingi ndio watu wale wakubwa ambao ile hela inafika kwa hatua ya kwanza, hatua ya pili, mpaka kumfikia mwenyewe muhusika imeshakatwa katwa huko.
Asanteni sana bwana, asanteni sana mama zetu. Pause. Makamu mwenyekiti amewasili muda huu, ni tumpe nafasi atusalimie, awasalimie. Tunawashukuru sana watu wa Iringa kwa ukarimu wenu. Haya ni mapokezi makubwa sana. Mheshimiwa Makamu, hii ni wanakuambia ni lashalasha tu. Shughuli kubwa itakuwepo kesho. Kwa na Tanzania nzima itashuhudia kwamba Iringa wanafanya nini kesho hapa. Tutaanza kongamano la Chaso baada ya kuzungumza na wasomi, tunakwenda kukiwasha kwenye mkutano. Peoples. Mheshimiwa Makamu mwenyekiti, karibu wasalimie mama zetu, wasalimie watu wetu wa Iringa ambao wamefika hapa kukupokea.
Makamanda Peoples. Peoples. Ni tuwashukuru wote ambao mmejitokeza kwa ajili ya kuja kumpokea makamu mwenyekiti wetu Mheshimiwa John Heche ambaye amekuja kwa ajili ya kongamano la Chaso pia pamoja na mkutano wa hadhara utakaofanyika kesho katika viwanja vya Mwembetogwa. Ni jambo la heshima na la kumtukuza Mungu kwa kumsafirisha mpaka kufika hapa. Najua wana majukumu mengi, lakini wanapohitajika kwa shughuli za chama wako tayari kuja kwa sababu ndio wito walioitiwa. Kwa hiyo nanyi pamoja na mambo mengine ambayo mliokuwa nayo katika familia zenu, lakini mmeacha kwa ajili ya kuja kumpokea makamu mwenyekiti ili shughuli za chama ziweze kuendelea. Tuendelee kumwombea mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye bado yuko kwenye shida kule mahabusu. Tuendelee kumwombea, lakini nadhani makamu mwenyekiti atatueleza zaidi nini kinaendelea kwa leo hata kesho, lakini tuendelee kumwombea, maombi ndio kila kitu. Peoples. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, karibu sasa uweze kuwasalimia wanachama na wananchi ambao wamekuja kukupokea hapa uwanja wa Airport Nduli.
Asante.
Karibu sana.
Chadema Peoples. Watu wa Iringa nawashukuru sana kwa kuja kutupokea. Tuna muda mrefu hatujazungumza hapa Iringa, na chama chetu kimepitishwa kwenye misukosuko mingi tangu baada ya sisi kuchaguliwa, lakini tunapitishwa kwenye misukosuko kwa sababu tuko kwenye haki. Wajibu wetu kama Chadema ni kuwa sauti ya wote wanaoumizwa kwenye nchi, lakini pia ni kutaka nchi hii ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia rasilimali nyingi zitumike kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu. Wewe na mtu mwingine kwenye nchi wote tuna deserve maisha mazuri, kwa sababu ndio maana Mungu ametuweka kwenye nchi nzuri hii. Tunastahili wote kulala pazuri, kula vizuri. Tatizo la nchi yetu ni uongozi, na chama pekee ambacho kitatoa solution ya matatizo ya kiuongozi, matatizo ya kiuongozi ambayo yametuweka nyuma kimaisha ni Chadema.
Amen.
Na mimi nawashukuru kwamba mmechagua sehemu sahihi. Kwa kesho tutazungumza, tutasema mengi. La pili, mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Lissu yuko ndani kwa maelekezo na maagizo ya serikali hii dhalimu, sio kwa sababu ni mkosaji, hana kosa. Lakini historia ya dunia hii inatuambia tena na tena, kuanzia kwenye vitabu vya Biblia na Qur'ani, lakini hata kidunia, kwamba watu wanaokuwa na haki hata wakionewa wanashinda tu, wanashinda tu. Tundu Lissu ameshinda majaribio mengi dhidi ya maisha yake. Ameshinda jaribio la mauaji lilokuwa orchestrated na serikali hii ikiattempt kumuua. Atashinda gereza. Hawezi kushinda mauti akashindwa na gereza. Kama Mungu alimuokoa kwenye mauti yale, Mungu ana makusudi naye. Tuendelee kumwombea, yuko imara. Lakini msimamo wetu kama chama ambao najua na Iringa mnauunga mkono, Lissu alikamatwa akiwa mzima, hana tatizo lolote, tunamtaka nje akiwa mzima.
Amina.
Chochote kitakachompata, chochote kikimtokea akiwa kwenye mikono ya hawa watu, hakitaeleweka kwenye nchi hii. Hatutakubali na haitaeleweka. Hili tumeliweka clear kwa sababu tunaamini Lissu hana kosa, hana kosa. Kukosoa serikali kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi yetu sio kosa. Kusema uchaguzi usifanyike mpaka marekebisho yafanyike sio kosa. Imesema hivyo, wamesema hivyo viongozi wa dini, wamesema Baraza la Maaskofu, wamesema KKT, wamesema nini, mashehe wamezungumza, NGO zimesema, Umoja wa Ulaya ulisema. Kila mtu anayejua, anayeona alikuwa anajua kwamba kwenda kwenye uchaguzi katika mazingira yaliyokuwepo yale ni kuleta machafuko, na hicho ndicho walichofanya. Machafuko yale yalisababishwa na wao kujitangaza na kukanyaga maoni ya wananchi na kukanyaga katiba ibara ya 8.
Ndio yaliyoleta matatizo yale. Kila mtu mwenye nia njema sasa hivi anaonya haya yanayoendelea. Kwa ni muhimu tunapowatahadharisha msikie na muelewe kwamba nia yetu ni njema na sisi sio watu tutakaopiga magoti. Nataka niwahakikishie chama hiki tunachokiongoza sio chama cha kupiga magoti kwenye uongo, na tutashinda. Nawashukuru kwa mara nyingine kuja kutupokea. Mungu awabariki sana. Tutaonana na tutazungumza mengi. Asanteni sana. Naomba nikomee hapo kwa sasa.
Makamu mwenyekiti, labda kwa kuhitimisha kwamba kuna mambo ambayo yanahusu taifa pia. Kuna swala la bajeti ya mwaka 2026/27. Nyie kama Chadema, bajeti hii kwa kiasi gani na kwenda kumsaidia Mtanzania?
Kwanza serikali iliyoko madarakani sio serikali halali, ni serikali ambayo ni dhalimu, imefanya kuu, imejiweka madarakani bila kura za wananchi. Namna ya kupata uongozi kwenye nchi na namna ambayo hata sisi Chadema tunafanya ili tupate uongozi ni kushawishi wananchi watupigie kura kama ibara ya 8 ya katiba inavyosema kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote. Lengo kuu la serikali ambayo itakuwa inatokana na wananchi itakuwa ni kutumikia wananchi, ni kubadilisha maisha yao, ni kufanya waishi vizuri kwa raha. Sasa hii serikali haijatokana na wananchi, bunge halijatokana na wananchi, chochote wanachopitisha ni batili. Lakini vile vile hawana fedha, hawana makusanyo, na kule walikokuwa wanaenda kuombaomba kwa sababu ya kumwonea Lissu na kuumiza chama chetu, milango inaenda kufungwa kule, watapata shida sana. Kwa hiyo tutasema kesho kwenye mkutano, tutasema vizuri sana hayo yote.
Ingurube ya Lusungu, Yatupele na Heche, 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 leka tuvugame tulumbe, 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 leka tuvugame tulumbe.
Asante sana. Naomba tusikilize utaratibu utakavyokuwa. Zindua vizimba Kihesa, tukianza na kizimba cha Semtema, baada ya hapo tutaelekea Mafifi. Kwa hiyo wanachama na wapenzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tunaweza kuendelea na ratiba kidogo, lakini huo muda saa 9 tutakutana hapa ofisini kwa ajili ya kwenda kuzindua vizimba. Kwa hiyo tutakuwa na mheshimiwa wetu makamu mwenyekiti taifa, Mheshimiwa John Heche. Kwa hiyo wanachama wote tujue ratiba itakuwa hivi, lakini asubuhi by saa 3:30 saa 4 mheshimiwa atakuwa live Radio Nuru FM, lakini baada ya hapo tutakwenda kuzindua vizimba Kitwiru, tutazindua vizimba pale Ruaha, tutazindua vizimba vingine pale Mkwawa, na baada ya hapo tutakuwa na kongamano la Chaso ambalo litafanyika pale Jentro Hills. Kwa hiyo wananchi wote wanaposikia sauti hii, ratiba iko hivyo, na saa 6 kamili mchana mkutano utaanza pale Mwembe Togwa. Ukisikia sauti hii mtaarifu na mwenzako. Amina. Iringa safi! Asante sana.
Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza hicho kidato cha nne. Shida ni nini rafiki yangu?
Shogangu Halima, mwenzangu una kazi, mi nahangaika siku zote sina hata ajira shoga yangu. Yaani hata genge lenyewe tu sina.
Na una smartphone kabisa una enjoy, afu unasema kazi huna kweli?
Shoga yangu, nifanyeje mie?
Kuna watu wanaitwa Isadukilo Entrepreneur. Kwani hujawasikia hao?
He?
Isadukilo?
Ni sahihi kabisa. Kampuni ya Isadukilo Entrepreneur inayojishughulisha na uwakala mkuu wa lipa kwa M-Pesa imekufikia. Nafasi zinazohitajika ni wakala wa mauzo na keshia. Sifa za kijana anayehitajika: awe amehitimu kidato cha 4 ama zaidi, awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea, awe na simu janja, smartphone na awe Mtanzania mwaminifu, awe na namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Kumbuka, ajira hii ni kwa kijana yeyote ndani ya mikoa yote ya Tanzania. Tuma maombi yako kupitia barua pepe ya isadukilo@gmail.com ama WhatsApp au kupiga simu namba 0757922555 au 0795742927. Pia waweza kufika ofisini kwetu, tupo jengo la Embalasasa mjini Iringa, mkabala na hazina ndogo.
Halima rafiki yangu, hakika Isadukilo amerejesha furaha yangu.
Habari ndo hiyo ndugu yangu. Habari ni Isadukilo Entrepreneur, ajira nje nje, fursa kiganjani mwako.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your heart. Karibu.